Ni kuhakikisha yule mtu anaendelea na elimu yake. Mimi nilikuwa namuuliza, tunaongea na mke wangu jana, akanambia mimi namfikiria sana Samira, ndicho alichosema. Nikamwambia wallahi mimi nimefikiria mara 10 yake, lakini nina imani hakutakosekana jambo la kusaidiana au la kumsaidia yule, kwa sababu lazima kuwe na fikra, lazima kuwe na fikra na kuwe na sababu za makusudi yule mtoto asijisikie mnyonge, maana alikuwa na good time na mamake.
Yeah, alikuwa enjoy.
Licha ya kuwa kuna vitu mtu unaona hivi haipendezi, lakini alikuwa na good time. Sasa atakuwa na wakati upi sasa? Itakuwaje? Kama anavyosema mwenyewe, manake unajua sitaki kufa mapema, mwanangu atasomeshwa na nani? Sasa hilo mwanangu atasomeshwa na nani? Kwa hiyo yeye mwenyewe mama yake marehemu anajua kuna changamoto zitamkuta mwanawe. Sasa kama sisi wenziwe ndo mtihani tumepewa, tunamfariji vipi mtoto? Kwa hiyo hiyo ni kufikiria mara zaidi ya mbili.
Okay.
Maanake siku zote kinachokatika ndio huwa kimekatika. Maana kama alikuwa anapata mshahara sasa ndo haupo. Maana sidhani kama utasema utasikia Wasafi watasema mshahara wake tutampa mpaka mtoto wake akimaliza kusoma. Si kitu chepesi sana, lakini wakifanya hivyo pia ni